Je, mpenzi wako amechukuliwa? Mke wako amechukuliwa? Mumeo amechukuliwa? Bwanako amechukuliwa? Boyfriend wako amechukuliwa? Na hujui ni nini kimefanyika. Umetabika kwa muda, umeshughulika na yeye, lakini sasa imesaa imefika. Wengine ni mtu tajiri amechukua mke wako, pengine haujiwezi kimapato. Hasa mtu mwingine amembembeleza akatoroka naye. Wengine ni waume zenu wamechukuliwa na watu walio na mapenzi kuliko ninyi, au labda pia ni mbinu za maadui, wamefanya mambo ya spiritual craftiness, ushirikina ndani, alafu wakachukua mumeo au mkeo. Fanya hivi mwanangu, kwa wewe mwenyewe ndio utafanya hii, kwa sababu wewe ndio unampenda, wewe ndio ako ndani yako, wewe ndio umeunganishwa na yeye kiroho. Sasa wewe ndio utafanya hii recipe yenye nakupatia jinsi ya kumrudisha wewe mwenyewe. Tafuta jani la mdalasini, jani la mdalasini, bay leaf ziko katika supermarket. Nenda pale, tafuta vizuri, utapata mahali inauzwa. Utanunua, utataka saba. Kila siku unatumia moja kwa siku 7. Utaandika majina yako yote, alafu majina ya huyo mpenzi wako unataka arudi. Then utaomba yale maneno ambayo unataka yatendeke. Sema tu vile unavyotaka, moyo wako vile unavyotaka. Alafu baada ya hapo tafuta msumaa mwekundu, msumaa mwekundu, alafu uchome hii bay leaf juu yake. Majani yale unayachoma mdalasini huu juu yake, yale majivu unayatunza kwa sababu utahitaji kuyaweka kwa maji yako ya kuoga. So unaoga maji kila siku, unafanya hivyo mara moja kwa siku 7. Keti ungojee, utaona yale ambao ulisema, utaona yanatokea. Atarudi kwako kuomba msamaha na atarudi nyumbani. Ni mkeo, ni mumeo, ni mpenzi wako wa kike, wa kiume. Fanya hivyo, utaona kile Mungu atafanya. Practically, this is a very powerful nature. Mungu akubariki. Tukutane kwa video inayokuja. Asante.